Sadaka mbili. Kwa hivyo tutaanza na mmoja kutoa sadaka, na sadaka hizi kwa ajili ya miungu yetu, na tuna sadaka mbili, na sadaka hii tutaianza ya kwanza, na tunatoa sadaka kwa waungu zetu, na mambo yetu yote yatakuwa tunataka tunafanya yatakuwa hayana matatizo, tutafanikisha tu.
Awile baba. Awile baba. Ndiyo mkuu. Ndiyo mkuu. Ndiyo mkuu.
Kwa hivyo ingizeni sadaka yenu.
Ndiyo mkuu.
Mpenzi, kwa nini niwe mimi? Na sadaka ni ya nini? Kwani sio niliambia tunaenda out? Hapa tumekuja kufanya nini? Mpenzi, naomba unisaidie. Mpaka wewe basi unanifanyia hivi.
Wamekimbia wote, hakikisheni mnawakamata wote, na huyu tuliyemchinja mpelekeni kwenye mlango kule, sawa?
Kuna nini hapa?
Huwezi kutoka. Hatuwezi kutoka hapa.
Kwa nini?
Hujamsikia yule babu alisema kwamba sehemu zote zifungwe? Hapa hatuwezi kutoka hapa. Japo tupo karibu sana na msaada, lakini hatuwezi kutoka.
Kwa ina maana hamna njia, si ndio? Siamini hilo.
Nimechoka.
Nisikize. Inuka twende.
Mimi nimechoka.
Inuka twende, hii sehemu sio salama. Sawa.
Nimechoka. Nimechoka.
Inuka twende, hii sehemu sio salama. Sawa? Wale watu wabaya sana.
Wewe sasa hivi ndo unajua watu sio wazuri. Wewe sasa hivi ndo unajua watu sio wazuri. Eh? Bila haya yote asingetokea. Bila yani yote umesababisha wewe. Leo hii unaniambia watu sio wazuri. Wewe sio kunifanyia mimi hivi.
Sikuelewi unazungumzia kitu gani unajua? Eh?
Usichokielewe nini?
Hicho unachokizungumzia wewe si kitambo chochote kile. Sawa eh?
Usichokielewe nini? Hali ya kuwa mipango yote umeipanga wewe ya kuniangamiza mimi.
Mimi
Unasema eti huelewi. Hali ya kuwa simu yako umeitumia mwenyewe na mikono yako kunitumia mimi SMS tukutane katika.
hiyo simu unazungumzia wewe niliibiwa siku mbili kabla haya mambo kutokea.
Sio kweli Kasim. Mimi sio mtoto mdogo. Mimi nina akili timamu. Michongo yote umetengeneza wewe. Unajitia una akili sana eh? Unajitia huelewi kitu sio? Hali ya kuwa wewe ni mbaya. Hakuna mbaya kama wewe. Wewe ni mnyama. Una roho ya ibilisi. Nakuchukia. Sikupendi. Sikupendi tena. Eh? Sinaongea na haya lakini. Eh? Mambo yote yanaendelea ni kwa ajili yako wewe. Hakuna mwingine zaidi yako. Umejitia leo, njoo tuonane, umekuja kuniweka katika matatizo. Kweli? Eh? Upendo wangu ndo unanilipa hivi? Omba tusitoke. Omba tusitoke. Tukitoka hapa nitakulipa. Hili ni deni. Lazima nitakulipa.
Please nakuomba.
Niache, niache bwana. Niache kwa ajili yako liwayo na liwe.
Nisikilize.
Niache.
Umenishtua. Umemwona?
Sijamuona.
Mimi nimehangaika kokote sijamuona. Yaani nimechoka. Nimehangaika kokote.
Nisikilize mimi. Nisikilize mimi. Hapa pashaharibika. Kuwa makini.
Kwani ilikuwaje matatizo yakatokea?
Unafahamu? Hata sasa.
Sawa, lakini na wewe kuwa makini sana kwa sababu yani mimi mwenyewe sijui matatizo yamekujaje.
Sasa sikiliza. Wewe nenda huko. Mimi naenda hivi. Sawa?
Sawa.
Sawa?
Lakini kuwa makini.
Angalia lakini.
Usijali mdogo wangu.
Kulia poa kuja unaharibu haribu mambo ya watu. Ah, sema basi. Wewe mwamba, jifaa mwamba, usije kuja kumchukua demu wako. Wewe
Sikutambua kama upo huko.
umefikaje huko? Kaa uniambia, maana mimi nakuchukulia poa kama mwenye mwenzako afu una. Wote wanafanya mambo yao nyinyi. Sema.
Huyu mwanamke ulioniona naye hapa,
Mwanamke gani? Kafa yeye, haya kafa nini? Sema kafa nini? Changamka.
nimesingiziwa kwamba mimi ndo nimemtorosha
Umemtorosha wapi?
kwao. Natafuta na mapolisi, natafuta na kila mtu, wazazi wake wote wananitafuta mimi. Hapa nipo kwenye maficho tu.
Simu yako iko wapi?
Nimeibiwa.
Imeibiwa aje mtoto wa kiume unaibua simu wewe? Simu umeweka wapi?
Nimeibiwa.
Tulipita nayo. Sikiliza basi, sasa mimi sina kufahamisha afu unaita. Simu yako ile pale tulipita nayo. Mimi nimechukua simu yako tumefanya mazingira, lakini si shida yetu wanawake wale pale mwanamke. Si ndo tuna yani yule pale ndo kafara zetu na nyota yake inaenda mule mule. Yaani kama anakuingiza wewe dakika moko tu. Sasa hivi mwanangu, yani wewe unaniona? Mimi maisha yangu yalikuwa mabovu. Mimi yani tangia nianze kuingia mchongo wapo. Huyu demu kama wangapi tu tunafanya mchakato. Hapo kama sijui 42 hivi 43. Oya, uhakika. Ona demu wa nini anataka kupeleka wapi mwanamke wewe? Mimi sina shida na wewe. Wewe mimi nikupeleke wapi? Usikize ujichanganya. Humu kutoka ngumu mdogo wetu. Yaani kutoka humu mpaka ule mzee afe. Unaelewa? Na wewe kumuua uwezi. Yaani mzee unamjua. Wewe unaweza kumuua ule mzee? Ule mzee mpaka mmoja wetu mgeuke tumuue. Yaani ndio anaweza kutoka humu, kutoka uwezi. Sasa tulia hapo hapo. Unanielewa lakini? Tufanyeje? Tulia, kaa hivi tena tulia. Yaani mimi ndo nimekuonea tulia, nimekuonea huruma hapo. Wewe
Vipi, mmeona mmekamata? Mmewapata?
Nani kawapata? Akina nani nimewapata? Hivi mzee, mbona una roho mbaya wewe? Njama gani ambalo tupangia sisi?
Unasema nini wewe?
Yaani kumbe kutuita hapa leo kuja kumtoa mdogo wangu mimi kafara. Yaani sijakufikiria kama unaweza kuwa hivyo. Sijakufikiria kabisa wewe mzee.
Nyie mmeingiaje humu? Alafu nyie kwanza mmekuja mmechelewa. Ina maana mlikuwa na njama zenu, si ndio hivyo?
Wewe mzee wewe, hizo ni njama zako tu. Kwa sababu humu wote umesema umeweka ulinzi. Hao wote ambao uliingia hapo umeingia kwa namna gani?
Mmeingia hapa kutekeleza makafara yetu na tumekubaliana. Kidugu chako kidugu kimoja unapiga kelele kufa. Tumetoa ngapi? Na wewe unashiriki kidugu chako kimoja. Unasikitika kimepoteza roho. Wewe kumbuka tumetoa roho ngapi hapa?
Unasemaje?
Nimekwambia.
Wewe mzee wewe. Wewe mzee wewe. Sasa kwa hiyo nakwambia hivi, hizo nguvu zako ambazo unavingia, yule ni mdogo wangu na ananiuma hatari.
Kwa hivyo mimi ndio nimeua.
Kwa hiyo nakwambia hivi, hizo nguvu zako ambazo unavingia, hilo ndio itakuwa ni mwisho wako.
Mwarabu, mpaka hatua hii hapa tuliofikia, mzee ameshafariki.
Kafa?
Ndiyo amefariki.
Kafa vipi?
Ina maana hujui?
Nyosha maelezo.
Ina maana hujui ameuliwa na yule msichana.
Mzee kafa?
Amekufa. Yaani hivi unavyoniona sasa hivi.
Sikiza sasa kwambie, mzee ndio kiongozi. Kama mzee kashakufa mambo yashaharibika. Ushaelewa eh?
Ina maana nyinyi mmeshirikiana?
Sikiliza, kama mzee kafa, si ndio? Mzee kafa.
Ndiyo kafa.
Basi mambo yashaharibika, kila mtu achukue njia yake. Wewe pita hivi, mimi napita.
Ah!
Kafara yako wewe ndio imeleta mambo yote kuharibika. Kwa kama mzee kashakufa, kiongozi kashakufa, mambo yashaharibika. Nini sasa?
Mzee kafa, kila mtu achukue njia yake.
Kila mtu achukue njia yake. Kama mzee kafa, kiongozi kashakufa, kuna nini?
Hivyo ndio tulivyokubaliana. Ndio tulivyokubaliana hivyo.
Kuna nini kiongozi kashakufa?
Mwarabu, ina maana umenigeukia.
Nimekugeukia vipi?
Mnashirikiana kutuua humu msituni. Mwarabu, unanigeukia.
Oya, kila mtu achukue njia yake, nitakuharibu ujue. Kila mtu achukue njia yake, mwenyewe nishachanganyikiwa sielewi.
Unanigeukia.
Kila mtu achukue njia yake.
Ah, okay. Hamna shida. Lakini tutaoneshana.
Mbona tunaangalia na hivyo?
Mzee yuko wapi? Nakuuliza mzee yuko wapi?
Mzee amekufa.
Kafa. Mzee kafa kafaje yani? Unaniambia amekufa tu, unaniambia amekufa tu nikuelewe.
Amekufa kama alivyokufa mdogo wangu.
Bora mdogo wako kuliko mzee na kafara zetu tunazotoa, ni mambo yetu yote tunayofanya ni bora.
Tena nataka unyamaze kimya.
Nini?
Haya yote mmesababisha nyinyi. Kwenda kuchukua vimalaya vyenu ambavyo mlileta hapa kutoa kafara havijajelewa hata kidogo. Mmevunja mila na desturi ambazo tunazofanya hapa. Sio nyinyi.
Kwa hiyo umeona bora kumuua mzee. Maana mzee umemuua.
Na nyinyi ndio chanzo mimi cha kufa mdogo wangu.
Wewe usiniambie kitu mzee.
Nataka unyamaze kimya.
Wewe ujue ndio umetuharibia ujue. Wewe unajifanya mwamba au sio? Subiri.